Mbovu ya msimu MCHOME katika timu mbovu, Yanga mbovu ya msimu huu.
Sasa ngoja niulize.
Wewe unasifianga kila siku, oh, Yanga, Yanga.
Ngoja, ngoja, taratibu, taratibu.
MCHOME, sikiliza ngoja. Unajengea uhasama bwana na mashabiki wenzako wa Simba. Yanga ule ndio mpira wao. Ile ndio Yanga sasa, ndio ile ndio mpira wao. Uzache kujenga uhasama kwa mashabiki wenzako. Ile timu mbovu, Doumbia mbovu, Pamsia huwa mbovu, nani anaitwa Doumbia sijui nani, Boeli, hamna wachezaji. Timu mpaka watu waandishi wanunuliwe waanze kuisifia. Ah, kesho sifieni. Kesho sifieni sasa kinaanza. Kesho sifieni, si mmezoea kusifia. Mkipoa posho zenu kesho msifia tusikie. Oh, Doumbia mtamsahau Aziz Ki. Yaani nyinyi mna akili nyinyi. Tumsahau Aziz Ki kwa Doumbia, wewe una akili wewe. Sasa sifieni kesho. Yanga mbovu bwana wewe. Timu mbovu kwani uioni na wewe? Toka mchezo wa kwanza Yanga inacheza uwanjani mnasema timu.
Wanaume, mwanangu, fanya mwanaume makosa yote, usije fanya kosa la kukosa hela. Mwanangu, mwanaume ukikosa hela umefanya kosa kubwa sana kwenye maisha yako. 2022 nilioa mwanamke mwenye watoto hawa, nikazaa naye watoto hawa, jumla wakawa watoto hawa. Alinikimbia akaniacha kisa sikuwa na hela. Mwanangu, usije ukafanya kosa la kukosa hela kwenye maisha yako. Usikae ukajiuliza eti oh, wanawake hawajulikani wanachokitaka. Mwanangu, wanawake wanataka hela. Mwanaume tafuta hela. Yaani kama Uncle T anaenda China, anaenda Dubai, anaenda wapi, anatafuta hela. Uncle T. Sasa wewe mwanaume unashindwaje kutafuta hela? Mwanangu, tafuta hela. Sikiza kwambie, unaweza kuwa unapiga mechi vizuri tu, unaenda gym, unanyanyua chuma vizuri, kimekubali, lakini ukiwa hauna hela utapigiwa na wenye vitambi. Yaani vitambi, mtu yuko nyumbani anakula vizuri, ana tumbo fresh, anapiga manzi yako hadi unashangaa, na manzi anakukataa fresh tu. Mwanangu, hela, tafuta hela. Kipindi ambacho sina hela nimepitia misukosuko mingi sana kwenye mahusiano. Mwanangu, hadi kuna kipindi nilihisi kwamba mbona kama dunia nimeibeba mgongoni. Nilikaa chini nikajiuliza shida ni nini, nikagundua shida sina hela.